William Masawe wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dodoma. Niko viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu dhidi ya majanga ya moto na majanga mengine. Kuokoa maisha na mali, piga 114.
Naitwa Fire Constable Lightness Jeremia Ng'ora, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dodoma. Nitakuwepo kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa kutoa elimu.
Kwa majina anaitwa Fire Constable Elizabeth Buganda, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, kitengo cha ukaguzi. Nitakuwepo kwenye maadhimisho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu dhidi ya majanga ya moto na majanga mbalimbali yakiwemo ajali. Leo ningependa kuongea na watoto. Watoto, msichezee kiberiti, mshumaa wala umeme.
Naitwa Fire Constable Jegu Dosele Donias, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, kitengo cha habari, elimu na uhusiano kwa umma. Tunasoma michoro ya majengo na kutoa ushauri. Tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Piga 114 kuokoa maisha na mali.
Naitwa Koplo Mwajuma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitengo cha kumbukumbu na nyaraka. Nipo Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na utunzaji wa kumbukumbu katika maofisi kwenye swala zima la moto. Jukumu kubwa la mzima moto ni kuokoa maisha na mali. Mimi najali, wewe je?
Kutokana na kukithiri kwa majanga ya moto, ni muhimu kwa wananchi kupata uelewa kwa kupewa elimu jinsi ya kuepukana na majanga hayo. Hivyo basi, kwa kukujali wewe Mtanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma limekita kambi katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma kwenye maonesho ya wakulima na wafugaji kitaifa maarufu kama Nane Nane kwa lengo la kutoa elimu juu ya majanga ya moto ili kujua namna ya kujihadhari na kujiokoa pindi yanapotokea. Mrakibu Rehema Jeremia, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, anatupasha kiundani zaidi na kutueleza kuwa miongoni mwa majanga yanayotokea yanatokana na wakulima katika eneo la kilimo, ambapo baadhi ya wakulima husababisha moto kwa kushindwa kudhibiti vizuri pale wanapoandaa mashamba yao na kusababisha moto kuenea katika maeneo mengine.
Naitwa Mrakibu Rehema Jeremia Menda, kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane kitaifa ambayo yamefanyikia katika mkoa wa Dodoma na jiji na makao makuu ya nchi katika viwanja vya Nzuguni. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na majukumu mbalimbali ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sisi ni wadau wakubwa sana katika sekta ya kilimo. Tumejikita zaidi pia katika kutoa elimu maeneo ya uwekezaji wa shughuli za kilimo pamoja na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuambia wananchi kuweza kuchukua tahadhari katika shughuli zao ili janga la moto wasiweze kupatwa na madhara yatokanayo na janga la moto, hususani katika shughuli za kusafisha mashamba. Niwakumbushe wananchi na Watanzania kwamba tunapokuwa katika shughuli za kilimo kwenye kusafisha mashamba, tusitumie moto katika kuchoma ama kusafisha mashamba. Unapotumia moto, wakati mwingine unavuka kutoka eneo ambalo ulikuwa umelikusudia na kupelekea madhara makubwa, ama kuteketeza shamba zima, ama kuteketeza hasa yale pia mashamba ya miti na mashamba ya matunda. Na Jeshi la Zimamoto tumekuwa tukiitwa katika maeneo mbalimbali kuweza kuzima moto unaotokana na mtu wakati anasafisha shamba au anasafisha eneo lake. Kwa hiyo tuko hapa ili kuweza kuwaelewesha wananchi kwamba wachukue kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Zimamoto pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na masuala ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, hususani hata unapoanza ujenzi wako unatakiwa kufika katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili uweze kupewa elimu Na ushauri wa kitaalamu kwamba uzingatie mambo yapi wakati unajenga ili nyumba yako iweze kuwa salama ama jengo lako liwe na uwezo wa kuhimili kuweza kuhimili moto. Hata endapo itatokea moto, basi ule moto uishie pale pale ulipoanzia, kwamba tusiwe na tusijengee material ambayo yanaweza yakasambaza moto kwa kasi yakapelekea madhara makubwa na hata pengine kuweza kupoteza maisha na mali. Lakini jambo lingine pia tunatoa elimu. Tumejikita, tuko hapa Nane Nane kuweza kukutana na wananchi kwa wingi. Tutatoa elimu kwa kila mmoja, lakini tunavyo vipeperushi mbalimbali. Kwa hiyo tutatoa vipeperushi kwa wananchi ili waweze kuelewa majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia namna nzuri ya kuweza kutoa taarifa ya majanga ya moto pale inapotokea. Wengi wao wanafahamu namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Lakini namna gani, mtiririko upi unatakiwa kufuatwa kutoa taarifa dhidi ya janga la moto au tuje tukupe huduma, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tupo hapa kuweza kumwelewesha mwananchi Mtanzania mmoja kwa mmoja au makundi, ili aweze kufahamu kwamba ninapopatwa na tukio la moto, hatua zipi niweze kuzichukua. Nianze kwa kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto, au unaanza kwa kuokoa mali zilizopo ndani ya nyumba yako? La hasha, hilo halikubaliki wala hatushauri. Ila tunachoshauri, unapopatwa janga, wakati unachukua tahadhari zingine ama kuzima moto kutumia kizima moto cha kubebeka, basi piga 114 ambayo inapatikana nchi nzima, lakini ni bure pia kwenye kutumia mitandao yote kwa Airtel, Halotel, Tigo na mitandao yote. Kwa hiyo hili pia wananchi waweze kulizingatia. Na kikubwa sana tunawakaribisha hapa katika banda letu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuwapatia elimu. Na ni fursa nzuri kwa wananchi kuweza kupata elimu hapa, kwa sababu tuko kwenye eneo ambalo unaweza ukafika kwa wakati wowote na muda wote ukaweza kupata elimu, lakini pia elimu hii inatolewa bure na ushauri huu pia unatolewa bure. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Dodoma na wote ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, ili muweze kufika katika banda letu muweze kupewa elimu. Lakini pia kwa madereva, tuendeshe vyombo vyetu vya moto kwa kuchukua tahadhari humo barabarani. Tuepuke mwendo kasi, lakini pia tuwe na vifaa vya kuzima moto. Inapotokea janga la moto aidha kwenye gari lako, basi iwe rahisi kwako wewe kuweza kuchukua kile kifaa na kuuzima ule moto kabla haujaweza kuleta madhara. Lakini pia tuepuke ujenzi holela. Ujenzi holela unapelekea unapopatwa na janga la moto tunashindwa kukufikia kwa wakati, kwa sababu hata miundombinu ya kuweza kukufikia kwako inakuwa changamoto. Sambamba na hilo pia nikumbushe wananchi, tuna miundombinu ya vituo vya kuchukua maji, yani fire hydrant. Unapokuta alama imeandikwa FH, lile eneo ni muhimu sana kuweza kulitunza, kwa sababu ndiyo nyenzo kubwa ama ni sehemu ya vitendea kazi vikubwa katika shughuli zetu za kuweza kuzima moto. Karibuni sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tuko hapa Nane Nane ili tuweze kukupatia elimu dhidi ya majanga ya moto. Jukumu la kuchukua kinga na tahadhari ya majanga ya moto ni jukumu la kila mmoja, lakini jukumu la kukulinda na kukupa ushauri dhidi ya majanga ya moto ni jukumu letu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Karibu sana, na tunapatikana hapa katika viwanja vya Nane Nane.
Kuokoa maisha na mali, piga 114.
Kutoka Dodoma, hii ni Uhondo TV, mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.
Nyingi tu.
Sawa sawa.
Angalia, unaona inakufaa, unaomba. Mama anaajiri kweli kweli sasa hivi.
Anaajiri.